Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya.
Ni wiki nyingine tunakutana tena kwenye kipindi chetu cha Mkulima. Tuko tayari kujifunza mbinu tofauti na bora za kilimo pamoja na teknolojia zinazoimarisha afya.
Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe.
Karibu.
Hili ni eneo la wakimbiaji. Kati ya vipaji kadha wa kadha vinavyokuzwa mahali hapa, moja ni unyunyiziaji wa mashamba kwa kutumia sola. Si kahawa, makadamia, mboga, avocado, vyote hivi vinanawiri na kuwa tayari kwa mauzo kila wakati. Karibu Eldoret, mkulima atusimulie jinsi alivyoanza kutumia sola.
Hapo awali ilikuwa vigumu kupata umeme vijijini. Bali na kuhitaji umeme majumbani, wakulima wengi walihitaji umeme shambani ili kupiga maji kwa mimea, pia kwa mifugo. Bi Emily Tireita ni mmoja wa wakulima ambaye alilazimika kutafuta mbinu badala.
Kwa majina, mimi naitwa Emily Tireita. Karibu miaka 10 tangu nianze kutumia sola. Nilianza kutumia sola juu huku kwetu stima hakuna. Stima tumeomba stima tupate. Tukaamulia sola. Sola nilitumia kama ninaangalia TV kidogo kidogo, nikaongeza inipigie maji yenye inaenda kwa nyumba, toilet na bathroom na ng'ombe.
Kwa wakulima wenye shamba kubwa, ni kazi ngumu sana kumwagia maji mimea yako. Kazi ya unyunyizaji ikawa rahisi kwa sababu ya kutumia sola, kwani hapo awali alikuwa akichoka na kutumia muda mwingi sana kutumia mikono kunyunyiza maji.
Kidogo kidogo nikaona mambo ya ukulima lazima inisaidie. Ile nilipanda hii kahawa nikaongeza sola. Hii ni sola ya 4 sasa, hiyo mnaona. Sasa hii inasaidia kwa upande ya irrigation ya kahawa, macadamia, avocado, kahawa, avocado na macadamia pamoja na mboga, cabbages iko hapo, maharagwe.
Kwa kulingana na kiasi cha fedha ambazo mtu angetumia kila mwezi, iwapo angekuwa anatumia umeme kwa kazi zote za nyumbani na shambani, ingekuwa pesa nyingi, hivyo kufanya sola kuwa bei nafuu kwa wakulima.
Sola imekuwa jambo la maana sana kwangu kwa sababu nikiuza vitu kama mboga, kama maharagwe nini hizi, nikitumia hii irrigation, watoto wamesoma. Mimi mwenyewe nimekula vizuri na watoto wangu. Ndio ninaona uzuri ya sola. Na hata saa hii naifurahia kwa sababu kama ingekuwa stima ningekuwa every month ninalipa. Lakini hii ni chua ya Mungu tu na ninafurahia. Hakuna story ya kusema end month lipa stima. No. Niko comfortable and I'm enjoying it.
Watu wengi bado wana hofu ya kununua sola. Hapo awali ilikuwa vigumu sana kupata sola, lakini siku hizi imekuwa rahisi kupata sola nzuri itakayokimu mahitaji yako.
Hapo nyuma kupata sola it was not easy. Hata ya kwanza ilikuwa si rahisi. Bei ilikuwa juu sana. But kwa hii ya juzi nimeona serikali wameweka mkono kwa sababu wameondoa hii ya VAT. Nikaona imekuwa nafuu na nafurahia hiyo. Hapo tunaambia serikali heko.
Hivyo usife moyo, haswa iwapo unaishi maeneo ambayo hayana umeme.
Ninaambia wenye wanataka hii sola wajitahidi waende wanunue, kwa sababu bei nayo imeenda chini na gharama iko chini. Hakuna hii kitu ni ya faida sana. Wasiogope, waende kwa sola.
Katika eneo hili la Eldoret, CB Emily tu anayefurahia kilimo kwa kutumia sola. Bwana Joseph ni kati ya wakulima wanaofurahia kilimo kwa sababu ya jinsi serikali imewasaidia na sola.
Tumekaa hapa almost 35, 38 years old, and we started in a small way. We practice zero grazing of dairy. We have horticulture, and then we have propagation of seedlings.
Kwa sababu ya uzuri wa sola, Bwana Joseph anafurahia uzuri wa kilimo.
We have horticulture and then we have dairy. So this is one actually we require water. And we realize actually if you use the, we drill our borehole and we realize if we use the power to generate or to pump our water, it will be very expensive. So we install the solar system, which is going, we have about 63 panels. The first 40 panels is for irrigation, and we have a borehole which is 102 meters and is being used solar to pump water. This solar is actually reducing the cost by almost 80%. So we have the solar and then we have the power. Power is almost 10%. It's only in case we have less sunlight to pump water. Yeah, that's only for emergency. Yeah. And we saw actually it's more profitable. It is more giving what we require. Solar, once you use, it will give you what you need. We have been irrigating almost 3 acres for horticulture and then our neighbor using the solar for the last almost 20 years or so.
Kitu ambacho hutatiza wakulima wengi ni ujuzi wa kujua jinsi ya kutumia kifaa fulani na jinsi ambavyo watafaidika na kuzingatia kilimo biashara kwa kutumia mbinu rahisi za kisasa.
Boniface, wajua, nilifikiri kwamba sola inatumika tu katika kuwasha taa.
Na Waswahili wana msemo mmoja kwamba kutembea kwingi ndio kuona mengi, na leo hii tunaona wakulima wanatumia kawi ambayo inapatikana kupitia sola kuvuta maji na kisha kunyunyizia mimea yao.
Ndio kuona mengi.
Karen.
Unatuandalia nini katika awamu ya pili?
Mtazamaji, katika awamu ya pili nitakuwa naangazia kilimo pamoja na ufugaji katika eneo la Makueni.
Usibanduke hapo, tunarejea tena kwa mengi zaidi.